الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. صدق الله العظيم. Naam, fadhila Sheikh, siku kama leo ilikuwa tuwe naye yule Sheikh Saidi bin Ali bin Hassan, lakini kataadhari kwa sababu ana magonjwa, mgonjwa mamake, mkewe pia.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo katutumia ujumbe,
Mwenyezi Mungu amwafu.
na mamake ni mgonjwa, mamake mzazi na mkewe, na kaja yeye kutoka Kenya huko Tanga, mamake huko Tanga.
Eh,
Basi watilie dua alafu inshallah.
ya Rabbi inshallah.
Na tunaendelea na suratu An-Nisa. Leo tuko katika aya ya 77. Alam tara ila alladhina qila lahum, anaambiwa Mtume sallam, hivi hukujua na kuwaona wale ambao qila lahum, pamesemwa kuambiwa wao, kufu aidiakum, jizuieni na mikono yenu na kupigana vita, wa aqimu salah, na simamisheni swala, wa atu zakah, na toweni zaka. Falamma kutiba alaihimul qital, zama ilipofaradhishwa juu yao kupigana vita, idha fariqun minhum, pindi uone kundi wote katika wao, yakhshawna nnasa, wanaogopa watu, ka khashyati llahi, kama kumwogopa Mwenyezi Mungu, au ashadda khashya, au ukali zaidi wa kuogopa, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Waqalu, na wamesema, rabbana, ewe Mola wetu, lima katabta alaina alqital, kwa nini umetuandikia umetufaradhia juu yetu kupigana vita? Laula akhartana ila ajalin qarib, hena ungetucheleweshea kidogo mpaka muda ambao uliokuwa karibu. Mataun, qul, Mtume akaambiwa sallam, sema mataun qalil, matau dunya, starehe ya kidunia, qalilun, ni chache, tutastarehe lakini mwisho itamalizika. Wal akhiratu, lakini akhira pepo, khairul liman ittaqa, ni bora kwa yule ambaye amejiepusha na mateso ya Mwenyezi Mungu. Wala tudhlamuna fatila, wala hamtudhulumiwa fatila. Fatila ni ule uzi ule uliokuwa kwenye kwa ya tende kwenye lile tumbo lake kule chini kwenye upasuko, ule uzi kutoa mwembamba ule ndio unaitwa fatila. Lakini hapa Sheikh kasema kama tutakuja kueleza inshallah taala. Alam tara, hivi ukujua, ila alladhina, na kuwaona wale ambao, qila lahum, pamesemwa kuambiwa wao, kufu aidiakum, jizuieni na mikono yenu, an qitali lkufari, Kupigana vita na makafiri. Lamma talabuhu, zama wao wenyewe walipotaka huko kupigana, bimakka, wakati wako Makka, liadhal kufari, kwa sababu ya maudhi ya makafiri, adhia zao, lahum, kuwakera, kuwaudhi hawa Waislamu. Na hawa waliosema maneno yao kina nani? Wahum jamaatun min as-sahaba, nao ni kundi katika masahaba. Hii istifhamu wanasema al-istifhamu ta'jibi, hii istifhamu maana ya kushangaza, yani taajabu ya Muhammadu, staajabu wewe Muhammad, min qaumika, kutoka kwa watu wako. Kaifa yakrahuna alqital, vipi wanachukia kupigana vita, maa kaunihim qabla dhalika, pamoja na kuwa kwao kabla ya hapo, kanu talibina lahu, walikuwa wanataka vita kupigana, waraghibina fihi, na walikuwa na raghba, anapenda. Kwa nini teremshiwe aweza kupigana vita hawa na tuudhi hawa makureshi washirikina? Qawluhu wa jamaa wa hum jama'atu min as-sahaba minhum Abdurrahman ibn Auf wal Miqdad ibn al-Aswad wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Qudamah ibn Mad'un wa jama'atu, na jamaa wengine, kanu bi Makkah, walikuwa katika mji wa Makkah. Wote maswahaba wote watukufu hao, Abdurrahman bin Auf, Miqdad ibn Aswad, Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas na huyu Abdurrahman bin Auf katika asharu mubashara, na Qudama ibn Mad'un wa jama'atu, na wengi, kanu Makkah, walikuwa katika mji wa Makkah. Yatahammaluna adha al-kuffar, wakitahammal na kuvumilia maudhi ya Makureshi makafiri hao, kathira tena sana. Wallahu yaamuruhum bitahammuli, na Mwenyezi Mungu alikuwa anaamrisha kutahamuli, kuvumilia, walkafi anil qitali, na kujizuilia na kupigana, wasitaki kupigana, mambo yenyewe vumilieni tu. Fi nifin wa sab'ina aya, takriban zaidi aya 70. Mwenyezi Mungu anawaambia nyie vumilieni tu na haya maudhi yao Makureshi yatakwisha. Fakanu, wakawa basi, yakuluna, wanasema laula unzilat suratun muhkama, lau ingeshushwa sura hii muhkama ambayo itapelekea wao kupewa ruhusa kupigana. Wadhukira fihi alqital, fiha alqital, na ikatajwa ndani ya sura kama hiyo kwamba kupigana vita. Falamma hajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sasa zama alipogura, alipohama mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, wa amara bilqital, akaamrisha sasa jamaa, imekuja amri ya kupigana vita. Karihu dhalika, wakachukia, wakasema oho, mambo hayo. Fanazalatil aya, ikashuka aya hii. Wa qawluhu bi Makkah mutaalliqun bitalabuhu, wakati walipokuwa Makkah, wakati pile imefungamana ile pale wao walikuwa wanataka kule kupigana, wakati wao walikuwa kwa Makkah. Walaysa dhalika nifaqan minhum, wala haikuwa kwamba hii ni nifaq kwa maswahaba kama hao kwamba mbona amesema kule maneno kwa Makkah, sasa ushafanya hijra, imekuja amri ya kupigana, wamechukia, mbona imekuwa hivi? Sasa mambo kinafiki haya, wanasema sio nifaq kutoka kwao. Wa inma karahatum dhalika, hakika si lingine kuchukia kwao kwa hilo, imma lighalabati rafati alaihim, ima kwa kushinda ule upole juu yao, au limahabbatihim almaisha, au kupenda kwao maisha, fi taati llahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Ima wapole kuona vipi bwana, tutauana na hao ni wenzetu, ndugu zetu, damu moja. Imajia hali hiyo, sio kama umechukia ile amri moja kwa moja, oh sasa tutakwenda sisi tutauawa. Sio hivyo. Wa illa, kama sio hivyo basi, kama si sababu kama hizi, ladhammahumullahu ala dhalika, Mwenyezi Mungu angewatukana tu, zingekuja aya za kuwashambulia. Walamma nazalat alaya, zama iliposhuka hii aya, aqla'u amma khatara bibalihim, wakajingoa kutoka katika yale mawazo yaliyokuwa yamepita katika nyoyo zao. Washammaru, wakapania, an saidati jiddi walijtihad, wakapania sasa kuingia vitani kwa jitihada na nguvu zote. Wajahadu fillahi haqqa jihadihi, wakapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu haki ya kupigana jihadi. Radiyallahu anhum. Basi idha fariqun, basi wakaambiwa alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum, atukasema wahum jamaatu min aswaba wa aqimu sala, Mwenyezi Mungu akamwambia simamisheni swala, haina haja nyinyi kutaka kupigana. Wa atu zaka, toeni zaka kama mna mali.
Falamma kutiba, sasa zama ilipofaradhishwa, yani furidha alaihim alqital. Falamma kutiba, yani furidha alaihim alqital, zama ilipofaradhishwa juu yao kupigana vita. Idha fariqu minhum yakhshawna, pindi uone katika wao yakhshawna, kuna watu yakhafuna nnasa, wanawaogopa watu, ay alkufara, makafiri, ay adhabahum bilqatl, wanaogopa adhabu yao bilqatl, kwa kuuawa. Tayib, wayahtamilu, anasema hii aliposema yakhshawna yakhafuna nnas, wanaogopa watu, ay alkufara, ay adhabahum bilqatl, adhabu yao kule kwa kuuawa. Yani amesema Sheikh Ahmad Sawi qawlu ay adhabahum bilqatl, ay wayahtamilu, kuna inapelekea, inawezekana kwamba anna almurada, makusudio bikhashyatihim ihtiramihim, kule kuogopa kwao ni kule kuheshimu, wanaheshimu kwa sababu wale ni damu yao, ndugu zao, mukhtalifiana dini. Alqaraba, manake ihtiramu alqaraba, kwa sababu ya kuheshimu kwao ile qaraba, ule udugu wao wa karibu. Tayib, basi falamma kutiba alaihim alqital, zama ilipokuwa imefaradhiwa juu yao kupigana, idha fariqun minhum, pindi uone kwao kuna kundi, yakhshawna yakhafuna nnasa, wanaogopa watu, alkufara, yani wanaogopa makafiri, ay adhabahum, adhabu yao kuadhibu wao, bilqatl, kwa kuua, kakhashyatihim adhab Allah, kama kuogopa kwao kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, wanaogopa ni watu kama wanavyomuogopa kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, au ashadda khashya, au ukali wa kuogopa zaidi manake min khashyatihim lahu, kuliko kumwogopa kwao kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanusiba ashaddu, imenasibishwa hii ashaddu kuja kwa fataha ala alhali, kwamba ni hali, yani hali ya kuwa maana au ashadda khashya, au hali ya kuwa ukali zaidi wa kuogopa. Wajawabu lamma, hii lamma hii falamma kutiba, inataka jawabu, na nasema wajawabu lamma, na jawabu ya lamma dalla alayhi idha, imejulisha juu yake hii idha wa ma ba'daha, na baada hiyo idha, ay fajaahum alkhashya, ikajia ghafla wao kuwashambulia khashya, kuogopa. Ilipotangazwa tu vita kutoka amri ya Mwenyezi Mungu, ikaingia hofu sasa, na wao mwanzo walikuwa wanataka waamrishwe bwana, kwa nini hao wanatuudhi? Tuamrishwe tupigane nao tu sisi mara moja. Ilipokuja hiyo sasa, fajaahumul khashya, ikawajia ghafla wao kuingia hofu, kuogopa. Waqalu, wakasema jazaan min almauti, hali ya kubabaika na kufa. Watu wanaogopa kufa bwana, lakini baadaye imani yao ikawa iko thabiti, imethibiti vizuri, mpaka wakafika wengine katika wao kusema kama kina Khalid bin Walidi walipokuwa wameendea wale watu wa Fursi huko, walipokwenda Farisi kule pigana, akawaambia mmejiwa na watu nyinyi wanaopenda kufa kama nyinyi mnavyopenda uhai wa kidunia.
Allahu akbar.
Masahaba ile imani yao ilikuwa iko thabiti, imethibiti kwamba mmejiwa na watu ambao wanapenda kufa hivi sasa kabla kama mnavyopenda nyinyi uhai. Kwa hivyo masahaba, hii ilikuwa ni mwanzo na ilikuwa kwamba maudhi yamezidi, na wakawa wanatamani wao wenyewe kutaka kupigana na makafiri, iteremshwe aya na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa iliposhushwa ikawa sasa wao hawakufikiria, makikama imeanjia hafla ile habari, ndio wakasema maneno kama haya. Basi wakasema waqalu, wakasema jazaa min almaut, hali ya kuwa na babaiko na kufa. Wasema rabbana, sema ya Mola wetu, lima katabta alaina alqital, kwa nini umetufaradhia juu yetu kupigana vita? Laula akhartana, halla akhartana, ela ungetuchelewesha sisi kidogo, ila ajalin karibu, muda ambao wa karibu, tupe muhula kidogo, hatujatulia uzuri, tumefanya hijra, tumekuja Uzuri. Qul lahum, basi anaambia Mtume sallam, sema kuambia wao, mata'u dunya ay ma yutamatta'u bihi fiha, kile ambacho hustarehewa kwa kitu kama hicho ndani ya dunia, au istimta'u biha, au kustarehe katika dunia, qalilun, muda wake ni mchache tu, ailun ila fana, ni mwenye kuelekea kumalizika, kutoweka. Wal akhiratu, na akhira, ay aljannatu, pepo, khairun liman ittaqa, ni bora kuliko, ni khairun liman ittaqa, ni bora kwa yule ambaye ittaqa iqab Allahi, yule ambaye amejiepusha na mateso ya Mwenyezi Mungu, bitarki maasiyatihi, kwa kuacha kumaasi Mwenyezi Mungu. Wala tudhlamuna, wala hamtudhulumiwa, bitai kwa khitabu, khitabu ambayo majhuli, wala tudhlamuna, wala hamtudhulumiwa, walia, na pia kwa ya pia yudhlamuna kwa ghaibu ya majhuli, wala hawatudhulumiwa, wala tudhamuna, wala hamtudhulumiwa. Na ukisema kwa ya wala yudhlamuna, wala hawatudhulumiwa, yani tunkasuna min amalikum, kapunguziwa nyinyi amali zenu. Fatila anasema qadra qishratin nuwati, kiasi cha ile gamba la koko la tende. Lakini anasema hii ikarekebishwa kule nyuma Sheikh Musawi, ya fatila ni ule uzi na kishra ni lile gamba limefunika ile koko yenyewe, ile ndio inaitwa kishra. Na kitmir ni kile kikoko kitundu kidogo kipo ndani mle kwenye ile mgongo wa koko ile. Alafu umetaja zote zina kuna fatila, kuna kitmir, kuna naqir. Naqir ni kile kitundu kile naqira. Kitmir ni lile ganda ile kadri qishra kitmir. Basi fajahidu. Haya, kwa hivyo anasema wakasema, waqalu, wakasema jasa min almaut, yahtamilu, kuna ihtimal annahum qalu dhalika, kwamba wamesema hayo liitiqadihim, kwa kuitakidi kwao, anna alqatila yaqta'u ala almaktuli ajalahu, kwamba muuaji anapomuua yule mwenzake wanakata ule umri wake, muda wake wa kuishi. Yeye ndio sababu kwamba kumuua, kumpotezea umri wake. Fa'alamahumullah ta'ala, Mwenyezi Mungu akawajulisha anna al-ajala muhattamun, mauti haya ni kitu cha lazima muda ukifika. La yazidu bilbu'di anil qitali, ati mtu akiwacha kwenda vitani kwamba ndio umri wake utakuwa umebaki bado ataishi maisha marefu. Wala yunqasu, wala hautopungua kwa vile kenda vitani alafu akawa ameuawa, wasema kwamba akapungukiwa na umri kajipeleka mwenyewe vitani. Kwa sababu nini? Muda wake umefika muda wake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, kija muda hakuna kuchelewa wala kutangulia, vile vile wakati uliopangwa. Walaysa dhalika naqsan fihim, wala haikuwa hii kwamba ni upungufu kwao. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, Mwenyezi Mungu amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu, hamkuwa mkijua kitu nyinyi, hamjui kitu. Qala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha tuliyat alaihim ayatu, zikisomwa juu yao aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, wazidishia wao imani. Wayahtamilu, na kuna ihtimali annahum qalu dhalika, kwamba wao wamesema hivyo bihasbi tabiati albasharia, kwa namna maana yale maumbile ya kibinadamu. Walaysa indahum i'tiqadu dhalik, wala hawana wao itikadi hiyo kwamba eti mtu akienda vitani kwamba yule muuaji akimuua yule mwenzake kama akampunguzia muda wake wa kuishi, au yule aliyekwenda vitani akiuawa yeye kwamba muda wake umekuwa umepungua. Hawana itikadi hiyo. Walaysa indahum i'tiqadu dhalika, hawana wao itikadi hiyo masahaba. Basi akaambiwa kullahum, sema kuambia wao, ay liyazdadu raghbatan fi dari baqa, ili wapate kuzidisha raghba katika hii nyumba ya kubaki ambayo ni akhera, wa zuhudan fi dari fana, na kuzidisha zuhudi, kuipa nyongo dunia katika hii nyumba ambayo itatoweka mwisho wake, nayo ni dunia. Tayib, wakasema wal akhiratu, na akhira, ay aljannatu, pepo, khairun liman ittaqa, ni bora kuna ambaye amejiepusha iqabu Allah, ni mateso Mwenyezi Mungu, bitarki maasiyatihi, kwa kuacha kumuasi Mwenyezi Mungu, ay kashirki, kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa ghairihi, na maasi mengine. Wa maalum, na jambo lilokuwa lenye kujulikana, anna kulla man zadat taqwahu kana naimu fil akhirati akbar, kila ambaye takwa yake imezidi, starehe zake akhera zitakuwa ni kubwa zaidi. Haiwezekani mtu mmoja na takwa kubwa ya hali ya juu na mwingine takwa yake iko chini, kisha walingane. Huyu alikuwa na takwa, kila mwenye kuzidisha takwa basi ajue anazidisha neema za Mwenyezi Mungu kwake siku akhera peponi, atakuwa na daraja kubwa kwa sababu ya takwa. Na takwa ni kitu gani? Atakwa ni imtithalu awamirillahi wajitinabu nawahihi, kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Hiyo ndio takwa. Takwa ni sio mambo kujipamba pamba mtu labda kaonesha, ni ndani ya moyo, hizi habari ziko moyoni, ndio imtithalu amrillahi wajitinabu nawahihi, kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Au kama alivyotuambia Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radhi anhu, katuambia taqwa huwa alkhawfu min aljalili, kumwogopa Mwenyezi Mungu, walamalu bitanzili, na kuifanyia amali Qur'ani, ukafuata kuna amri ndani, ukafuata kuna makatazo, kujiepusha, kuna visa ukazingatia. Na akasema waridha anil qalili, na kuridhia kichache alichokupa Mwenyezi Mungu, karidhia. Walistidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya safari, na ni siku ya kuondoka duniani kwenda akhera. Basi hiyo ndio takwa. Na maneno yake akasema mwenyewe Sayyidina Ali bin Abi Talib, na hapana shaka naye kapambika na mambo haya. Yeye alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, akifanyia kazi Qur'ani kama sifa zake zinavyojulikana katika tarehe na katika sira, akiridhia hali yake ilikuwa ni mtu duni sana ya kimaisha, maisha yake yalikuwa magumu sana, na akavumilia, akaridhia na akajiandaa kwa siku ya safari. Takwa yake ndiyo iliyomuinua, kwa sababu yeye ni mmoja katika kundi la watu 10 waliobashiriwa pepo. Kwa hivyo hakujibweteka pamoja na kubashiriwa kwake pepo, kafanya kazi ndani ya Uislamu na kautumikia Uislamu na akakutana na fitna nyingi, radhiallahu anhu wardahu. Wala tudhlamuna fatila, wala hamtudhulumiwa kwa kiasi cha huo uzi ule unaokaa kwenye ule upasuko wa tende. Ndio nasema walmunasib tafsiruhu bilkhayti alladhi yakunu fi batili nuwati. Hii fatila ni uzi huo. Kaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu, popote mtakuwa, popote mtakapokuwa, yudrikkumul mautu, yatawapata nyinyi mauti. Walau kuntum, na lao kwamba mmekuwa nyinyi fi burujin mushayyada, mko katika yani ngome zilizokuwa zimeinuka ziko juu. Wa in tusibhum hasanatun, ikiwapata wao Mayahudi jambo jema, yakulu, husema hadhihi min indillahi, hii neema hii jambo zuri hili limetoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tusibhum sayi'atun, ikiwapata jambo lilokuwa baya, yakulu, husema hadhihi min indik, wanamsukumizia Mtume anasema hii imekuja kwa sababu yako wewe. Qul lahum, yani qul, sema kullun min indillahi, hiyo hasana na hiyo sayyi'a yote inatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famali haulai alqawm, wana nini watu hawa? La yakaduna yafqahuna haditha, hawakurubii kufahamu mazungumzo. Wana nini watu hawa? Kinachoelezwa hawa wafahamu Mayahudi hao. Aina ma takunu, popote mtakapokuwa, yudrikumul mautu, yatawapata nyinyi mauti. Hii kama kuna mtu umetoka habari anayekimbia mauti asimpate. Hakuna mtu ambaye anapinga kama hakuna kufa. Kila mtu amekubali kufa kupo.
Juhudi zao zote wa makafiri, hakutokea kafiri aliyotokea akasema bwana hakuna kufa bwana. Mimi sikusikia mpaka leo kama kuna mtu kaleta ubishi huo kwamba hakuna kufa. Mauti ni yapo, tena ni ya haki, wala hayapingiki. Sasa Mwenyezi Mungu anatangaza, lakini sasa kuna ule uoga na kuona kwamba mtu labda anaweza kuyakimbia. Kuna wengine wanaona wanaweza kuyakimbia. Haya basi, aina ma takunu, popote mtakapokuwa, yudrikumul maut, yatawapata nyinyi mauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, na lao mmekuwa nyinyi katika nini? Husuni, katika ngome mushayyada murtafiatin, ngome zilizokuwa zimeinuka ziko juu huko, kona mmekimbia chini majabalini, mkaenda juu kwenye ngome huko, yatakuja mauti huko huko. Wala takhshawul qital, basi msiogope kupigana vita. Khawfal mauti, kwa ajili ya kuogopa mauti. Wa in tusibhum, na ikiwapata wao, ay alyahuda, wa in tusibhum, ikiwapata wao alyahuda, mayahudi, hasanatun, jambo lilokuwa yani khisbun, kama ardhi ikawa kuna neema nzuri, wasi'atun, na ikawa sasa maisha mazuri yamewakunjukia. Yakulu, husema hadhihi min indillah, Mwenyezi Mungu haya yanatoka kwake mambo haya. Wa in tusibhum sayi'atun, na ikiwapata wao hao Mayahudi sayi'atun, yani jadbun, chaka, yani ukame, wa balaun, na kijana mabalaa mitihani, kama hasala lahum inda qudumi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam almadina, kama ilipopatikana kwao wakati wa kuwasili Mtume sallallahu Madina. Kule kufika kwa Mtume alayhi wasallam ikawa mtihani kwao, kaingia ukame, wakasema naona mambo haya, huyu mtu katuletea kisirani, akamsukumizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yakulu, husema hadhihi min indika, sema hii habari ya hii sayia hii chaka ukame huu na balaa yanatokana na wewe ya Muhammad, ewe Muhammad, ai bishumika, kwa sababu ya ukorofi wako. Qul lahum, sema kuambia wao, kullun min alhasanati wasayyi'a, yote haya hili jema ambalo kutokana na ardhi kutengea kwa nzuri na ukunjufu wa maisha, wasayia na ule ubaya, maana kuja uchaka, kuja ukame na mabalaa, yote haya min indillahi, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, ay min qibali, kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famali haulai, wana nini watu hawa? Famali haulai qaumi, wana nini watu hawa? La yakaduna yafqahuna haditha, hawakurubii, ay la yuqaribuna an yafhamu, hawakurubii kufahamu, wachana bali kufahamu, kule kukurubia kufahamu hawakurubii. Haditha, mazungumzo, yulqa ilayhim, ambao hutupiwa wao wakazungumziwa. Wama istifhamu ta'jib min farti jahlihim, hii mai hii famali haula, hii mai, anasema Sheikh hapa, hii ni istifhamu ta'jib ya kushangaza. Kwa sababu gani? Min farti jahli, kutokana na kuchupa mpaka ujinga wao, mijitu mijinga sana hii. Wanafyu muqarabati alfili, na kule kukanya, kule kukurubia kwa kitendo kusema wala la yakaduna yafqahuna haditha, hii ndio inazungumzia wanafyu muqarabati alfili, na kukanya kule kukurubiana kwa kitendo, ashaddu min nafi, kuliko kukikanya kabisa kwamba kitendo kwamba hamfahamu nyinyi, bali wamkuwa hamkurubii. Kwa nini hawakurubia jamaa kufahamu? Hii ndio imekuwa kama ni matukano makubwa kwao kuliko kwamba nyinyi hamfahamu, bali hamkurubii kufahamu, wachana mbali kufahamu. Tayib, hii aya hii aina ma takunu, hii aya anasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, hadha tasliyatun lahum, hii ni kuwaliwaza hawa maswahaba, kuwaliwaza aidhan vile vile na walmaana, maana yake anna almauta, hakika mauti, yudrikukum aina ma takunu, yatawapata nyinyi popote mtakapokuwa, fi ay zamanin au makanin, mata hadara alajal, zama zozote, pahala popote, muda umefika muda kuondoka mtu duniani, ataondoka. Kuna watu wanakufa barabarani, kuna watu wanakufa ndani ya swala, kuna watu wanakufa vitandani, kuna watu wanakufa hospitali, wengine wanakufa baharini, wengine wanakufa tu wamekaa pahala, mtu yuko juu ya chombo anaendesha maana tu anapinduka chini ya chombo chake, kama na gari bwana anaonekana akiegesha, kumbe ndio kishafika na umri wake umetoweka.
Kwa hivyo zama yoyote pahala kokote mauti yakimbilika. Kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika asema wale ambao innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika mauti ambayo nyewe mnakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika mauti yatakutana na nyinyi.
Mulaqikum.
Thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtarudishwa. Thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada, mtarudishwa kwa alimul ghaibi wa shahada fayunabbiukum, kisha atawapa habari. Sio basi ndio mtafufuliwa, wewe nenda zako peponi, wewe nenda zako motoni. Fayunabbiukum, mtapewa habari bima wadhalika, fayunabbiukum thumma turaduna ila alimul ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atawapa habari yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Kwa hivyo hii mauti yako bwana, mtu ajue mauti, wakafaa bil mauti waidha, tosha mauti kwamba ni mawaidha. Tena watu wakisimama kuzungumza hichi kuzungumza hichi, kule kufa tu inatosha kwamba ni mawaidha yale mauti yale, na hayamchagui. Anaweza kumwacha mgonjwa kitandani akachukuliwa huyu anemtizama huyu mgonjwa, watu wakabaki, oh, mgonjwa alikuwa na msimamizi wake kishachukuliwa, sasa atatizama na nani? Ndio mauti yalikuwa. Hamchagui mtu, umefika mtu wakati wake ataondoka. Kwa hivyo ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husni khatima, akitujalia mauti Mwenyezi Mungu atuteremshie tuko katika hali nzuri, tuko katika taa, tuepushe kuteremkiwa na mauti tukawa tuko ndani ya maasia.
Khatima, amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin ya Rab.
Wa in tusibhum, wa in tusibhum, anasema na ikiwapata wao, ay alyahuda walmunafiq, ay walmunafiqina, na wanafiki pia, alyahuda walmunafiq, na wanafiki ikiwapata wao hasana khisbun wasi'atun yaqulu hadhi min indillah. Mpaka wanafiki wanazo kauli hizo, akipatwa na jambo zuri wanasema oh, haya mama toka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakipatwa na mitihani balaa wanasema ah, haya maana kasababisha huyu bwana, wanamsukumizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwamba kullu min indillah, yani qulu min indillahi ay khalqan wa ijadan, kule kuumba na kupatisha hii jema na ile ovu, yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, ila tu min katika njia ya adab, mtu akipatwa na jambo la madhara kama ni ugonjwa kama lolote, basi aseme min nafsihi, katika nafsi yake, na lolote la kheri atoe kwamba limetoka kwa Mungu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ni katika adabu. Nabii Ayub alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi qad massani ad-dhurru, anasema nimempata dhuri, yani ugonjwa. Hakumsukumizia Mwenyezi Mungu kwamba oh, mimi nipo ugonjwa mimi. Nabii Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, wa idha maridtu, nikiwa mgonjwa, fa huwa yashfini, yeye ndo ananipoza mimi. Sio akasema, hakusema kwamba anaponitia ugonjwa yeye ndo ananipoza. Nikiwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ndiye anayenipoza. Wa fil hali huku hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma anzalallahu da'an illa wa anzala mahu adawa, ma anzalallahu da'an illa wa anzala mahu dawa, hakushusha Mwenyezi Mungu ugonjwa ila hushusha pamoja na ugonjwa ule dawa yake.
Ya
Kwa hivyo vitu vyote hivi vinatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akasema qawlu inda qudumi nabii sallallahu alayhi wasallam Madina, ay haythu da'ahum ila al-iman. Alipofika Madina Mtume sallam aliwalingania wa jamaa Mayahudi na hawa wanafiki tena, wao tena ndio chanzo chao ni huyo Abdullah bin Ubay bin Salul kufanya hasadi. Alipoona Mtume sallam kuingia Madina, na yeye siku ile ilikuwa watu wamepanga sherehe, wamvishe taji awe ndio mkubwa katika mji wa Madina. Ghafla watu wakamwachilia mbali na jukwaa lake ambalo yeye avishwe ile taji, watu wakamkimbilia Mtume sallam kwenda kumpokea.
Sallallahu alaihi wa
Pale ndio ilipoanza ile hasadi yake huyo Abdullah bin Ubay bin Saluli. Sasa ndio hapa anasema haithu da'ahu ila al-iman, alipofika Madina Mtume sallam alipowalingania kuingia katika imani, fakafaru, wakakufuru, fahasala lahum aljadb, ikapatikana kwa wao uchaka, maana yake ukame. Faqalu hadha shumuhu wa shumu dhiddu al-yumni wal baraka, wasema huyu ni ukorofi wake huyu bwana alikuja, na ukorofi ni kitu gani? Dhiddu al-yumni wal baraka, Kinyume cha baraka manake pahala tu hakuna baraka ni mpaka kumeingia ukorofi. Sasa akamsukumizia Mtume sana, kumbe ukorofi ni wao wenyewe kule kukataa imani. Ndio yani kwanza mdogo, je, watakaa sawa? Lakini hawakufahamu maskini, wakaendelea kuwa na kishiba cha ushindani. Famali haulai alqawm la yakaduna yafqahuna haditha ay shay'un thabatat haulai, kitu gani kimethibiti kwa watu hawa? La yaqrabuna, hawakurubii min fahmi alhadithi, kufahamu hadithi, mazungumzo yakiambiwa hayafahamu, wal mauidha, na pia wakionywa, ikipewa mawaidha pia hawafahamu. Wana nini watu hawa? Basi hii istifhamu, anasema istifhamu taajib ay wa tawbikhi, na pia kukemea. Tayib, mbele kuna aya hii, ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Aya hii tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala.
Inshallah.
Tukomee hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.